Hii ni good news kwa mashabiki wa AliKiba, na kama ambavyo unafahamu, siku ya jana alitangaza kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba leo Septemba 29 atatangaza rasmi, na alitangaza kuhusiana na big announcement kwamba kutakuwa kuna tangazo kubwa sana kwa mashabiki wa AliKiba siku ya leo. Wengi walikuwa wakisubiri kufahamu hiyo big announcement itakuwa inahusu nini hasa kutoka kwa King, namzungumzia AliKiba. Muda huu hapa press inaendelea kipande cha Hyatt, lakini nimeona si vibaya nikakusogezea pia update kuhusiana na kile ambacho nimekutana nacho huko kwenye mitandao ya kijamii na kinamhusu AliKiba moja kwa moja. Tunafahamu AliKiba alitangaza kuhusiana na ujio wa albamu yake na alisema siku za hivi karibuni wale mashabiki ambao walikuwa wakimfuatilia kwa muda wote na walikuwa wakisubiri kwa hamu kubwa albamu hii hapa, basi ataenda kukata kiu yao. Sasa ni rasmi, AliKiba ametangaza kuhusiana na ujio wa albamu yake, na tunafahamu wengi walikuwa wakisubiri kufahamu labda jina litaitwaje na mambo mengine mengi pia. So hii hapa ni cover official ya album ya AliKiba ambayo inamuonyesha AliKiba mwenyewe akiwa amekaa kwenye kiti, ameshika fimbo fulani hivi, na juu kumeandikwa AliKiba na imeandikwa only one alafu king. So the only one king, na hii ndio cover rasmi ya album ya AliKiba. Wewe unazungumziaje kuhusiana na title ya album ambayo AliKiba ameamua kuitumia hapa kwenye album yake hii nyingine, The Only One King, Only One King? So wengi wamekuwa na maoni tofauti tofauti huko kwenye mitandao ya kijamii, lakini wewe pia una nafasi ya kuniandikia hapo kuhusiana na hii cover ya album ya AliKiba na album ya AliKiba kwa ujumla. Wewe unahisi nani na nani ambao hawatakosekana kwenye album hii ya AliKiba Only One King ambayo itatoka siku za hivi karibuni? Niandikie hapo kwenye uwanja wa comment na endelea kutufuatilia sisi SamMisago TV kama chanzo chako namba moja cha habari. Mimi nitahakikisha kwamba hupitwi na update yoyote ile kutoka kwenye hii press kubwa ya King Kiba, ambapo leo ndio anatoa tangazo rasmi kwa mashabiki wake. Kama pia bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, unapitwa na vitu vingi sana. Fanya hivyo sasa hivi, subscribe, turn on notification, utakuwa mtu wa kwanza kupata kila taarifa mpya ambayo tunaiweka hapa. Nitazidi kukusogezea matukio na kile ambacho amekizungumza AliKiba kwenye mkutano huu hapa na waandishi wa habari. Asante kwa DSTV wanakuambia zigo kama lote. Kwa shilingi 9,900 tu unaweza kujiunga na kifurushi cha DSTV Poa na ukaenjoy channel mpya ya Maisha Magic Poa. Humo ndani kuna original comedy, Salama na Watu Baki pamoja na TID na Chid Benz. Fanya hivyo sasa hivi kujiunga na familia kubwa ya DSTV ili uendelee kuenjoy pia. Cover ya album ya AliKiba hiyo hapo. Maoni yako ni muhimu sana, niandikie hapo kwenye uwanja wa comment kupitia SamMisago TV.